Mwizi! Kamateni huyo mwizi!
Kitikio siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Bro, ni muda sasa imekuwa uonekani kwenye vikao na imekuwa ni kawaida sana kwako kuto kuhudhuria vikao, na sheria zetu kama hudhurii vikao unapewa adhabu kubwa sana, lakini kwako wewe imekuwa kawaida sana. Iko vipi hiyo bro?
D7. Hakikisha taulo unalotumia kujifutia tako, hakikisha unalitunza vizuri, maana jioni unaweza ukajifutia mdomoni.
Siri ya utajiri.
D7. Sisi ni watu wakubwa sana kwenye chama. Tunajua namna ya kula na wakubwa. Pia una moyo?
Moyo wa ujasiri nao bro, na ndio maana niko hapa. Ninajiamini na ninajikubali.
Kwa kuwa umehitaji nikuonyeshe njia, basi nitakuonyesha njia.
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa, siku moja.
Karibu mkuu.
Asante. Habari yako Alvin?
Ni nzuri.
Alvin, nimekuja kukukumbusha tu Alvin, mwaka unaelekea kuisha, wakuu wanahitaji sadaka Alvin.
Nakumbuka hilo mkuu, ila nakumbuka ulisema atakayeongeza mtu kwenye chama anapunguziwa masharti.
Yeah Alvin, hilo ni agizo kutoka kwa wakuu, kwa sababu wanachama wengi walikuwa wanapungua, ndio maana alituambia tuongeze wanachama.
Asante sana kwa kunikumbusha hilo mkuu. Nitafanya juu chini niweze kulikamilisha hilo. Ila mke wangu anahitaji sana mtoto na ananisumbua sana, sijui nifanyeje mkuu.
Alvin, kumbuka kuleta wanachama hakukuondolei masharti Alvin, lakini wanakupunguzia tu. Kama ulitakiwa utoe baada ya mwaka mmoja, utatoa baada ya miaka 2 Alvin.
Sasa ina maana gani hiyo mkuu? Nilijua mtanipa mtoto hata mmoja baada ya kuleta wanachama kadhaa.
Hilo lina mlolongo mrefu sana Alvin. Labda uende kwa wakuu ukaombe wakubadilishie masharti Alvin.
Naomba unisaidie hilo.
Nikutakie siku njema Alvin.
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa, siku moja.
Ina maana wewe kila siku una hela?
Jamani Kase, jaribu kunivumilia basi. Kama unavyojua mama yangu anaumwa na sina hata hela ya kumpeleka hospitalini. Jamani, nitakutafutia hela nitakupa.
Basi sawa babangu, ila jitahidi. Na mimi pia nataka kupendeza.
Usijali, usijali. Vipi, umepika nini nyumbani?
Ah, achana mambo ya kupika bwana, mimi nahitaji hela.
Sawa. Alafu
Alafu nini sasa? Mimi najua tu unachotaka kuniambia bwana, tuachane mambo hayo.
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa, siku moja.
Ameenda.
Nani?
Kwani uko unaongea nani? Sikuwa unaongea na mpenzi wako hapa? Kila siku nakwambia kakaangu, tafuta hela, hautaki kuelewa. Haya, paka mtoto wa watu leo ameshaanza kukuchoka.
Alafu wewe umeanza kunizoea eti.
Sasa nisikwambie wewe, nikuogope wewe nani? Mimi nakwambia ukweli. Mke wako yule atakubebea.
Wewe nishawahi kuingilia kwenye mambo yako wewe? Nishawahi kuingilia kwenye mambo yako unayoyafanya? Hebu toka hapa.
Hii nisiseme ukweli?
Toka.
Unajua nini baby? Unajua umenifurahisha sana. Yaani umenifurahisha. Napenda vijana kama wewe.
Hiyo ni kazi yangu, kuwahudumia watu kama nyie. Na ukihitaji kila siku niite, nitakuhudumia kama nilivyokuhudumia leo.
Eti eh?
Ila nina shida.
Shida gani?
Nisaidie 300,000.
Usijali. Kuhusu 300,000 nitakupa.
Kweli? Fanya hivyo basi.
Sawa. Basi ngoja niende chooni mara moja.
Okay, nakusubiri.
Sawa.
Na ndoto za wengi, siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua?
Vipi wewe, mbona hauli? Kuna shida gani? Mbona hauli chakula?
Kabisa unauliza kuna shida? Yaani wewe unakula ugali unakuingia kabisa afu mama yako yuko ndani amelala. Na wewe ndio mwanaume kabisa wa kufanya mitikasi yote tumtibie mama. Lakini mwenzangu umekaa umerelax tu, una enjoy. Unakula ugali, unashiba. Mama yako yuko ndani huko amelala na haujui amekula au hajala. Kaka, kila siku nakwambiaga fanya kazi, wewe ndio tunakutegemea, wewe ndio mwanaume humu ndani. Lakini mwenzangu hata ueleweki. Sijui unafanya kazi gani? Mimi sielewi. Mamako yuko ndani hata uelewi. Mi kwa sababu mwenzangu naona matonge yanaingia tumboni kwako, wewe endelea kula. Mimi ugali hata upande hapa. Namwazia tu mama peke yake. Sina ninachokiwaza. Hata njaa yenyewe sina. Wewe mwenzangu mwenye njaa endelea.
Hiyo siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua? Walianza maskini wakitafuta njia, wakakutana na siri iliyobadili dunia. Marafiki wakageuka kuwa maadui kwa tamaa ya mali na ndoto za wengi. Siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Karibu sana D7.
Asante sana bro. Kwanza nikuombe samahani. Usiuchoke uji wangu mara kwa mara hapa kwako. Na mimi nakitafuta kitu ambacho uko nacho wewe blaza. Nakumbuka uliniambia unakula na wakubwa. Na mimi natamani nile na wakubwa kama unavyokula na wakubwa wewe. Na mimi nifikie level ya kutambulika Tanzania na duniani kiujumla.
Siku ile nilikuuliza, una moyo? Una ujasiri?
Moyo ninao. Nakumbuka siku ya kwanza uliniuliza una moyo, nikakwambia ndio. We ni mjasiri? Nikakwambia ndio, mimi ni mjasiri. Na ukanipeleka katika chama na ukaona ujasiri wangu. Ina maana bado uniamini?
D7, unatakiwa ulizike na masharti uliopewa.
Ukweli ukifichwa,
Umenielewa?
Bro, na mimi natamani niwe na maisha mazuri zaidi ya haya niliyokuwa nayo. Natamani niende Ulaya, Marekani, nile bata, ni enjoy bro. Tafadhali.
Mtoto siku zote akililia wembe mpe. Subiri.
hiyo siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua?